Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 63 na ule mstari wa kwanza, "Ni nani huyu atokaye Edomu, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra, huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake? Mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa." Yesu Kristo ndiye aliyetabiriwa na Isaya kwamba yeye ndiye atokaye Edomu, mwenye mavazi ya kutiwa damu. Huyu ndiye atakayewaokoa wana wa Israeli pamoja na dhambi zao. Kwa hiyo tunaokolewa na Yesu kupitia mateso na mauti yake, na wimbo huu ndivyo unavyomaanisha. Naomba tuusikilize, na Mungu atatusaidia na Mungu atatubariki sana. Usikilize wimbo huu ili tuende pamoja. Amen.
Anavyosema. Ewe msikilizaji wa siku ya leo, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 27 na ule mstari wa 45, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu akisema, "Eloi, Eloi, lama sabaktani," yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, "Huyu anamwita Eliya." Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Sikiliza, Yesu aliteswa, na Yesu katika kuteswa aliteswa kwa ajili yangu, aliteswa kwa ajili yako, ili mimi na wewe tupate uzima na kukombolewa. Amen.
Tumepona, sisi tumepona,